Nikamwambia naombeni daftari. Kwanza nikadai daftari la mahudhurio, wanahudhuriaga kweli wale wachawi wa mtaa huo? Wakaniambia mama, tunaleta daftari hilo. Nikawekwa pale daftari la mahudhurio, nikalikuta wanahudhuria vizuri sana. Nikamwambia poa, naombeni daftari la watu mnaowaua.
Na watu ambao wanawaua. Ukaliomba.
Nikaliomba kwa sababu mimi si malikia, lazima atalileta. Wakaniambia mama, ila hapa. Nikakuta kwenye huo mtaa hawapendi watoto wa kike wala kwa kiume. Sasa nikawaulizaje, kwa nini mtaa hampendi watoto sana? Akasema ipo Kigoto hawataki watoto, huku hatutaki watu wawe na mafanikio. Nikamwambia tega samaki nini? Nikamwambia sasa mimi nataka hii sehemu iwe na mafanikio haya. Wakabisha kweli wachawi, wakasema hapana, kwanza wewe ni mtoto tu. Kasema ni mtoto lakini sinayo mamlaka kuambia nyie. Kwa nini mnakataa? Wakaniambia poa, tumekubali ila tufanyie kazi yetu kama ipasavyo. Nikamwambia kazi yenu sawa.
Kazi yao ni ipi ambao walikwambia?
Walioniletea ni kumuua mamangu, nilikuwa sijajua kama ni mamangu sasa wakati huo. Wakaleta daftari la watu yani wanahitajika pale sasa, ni wahukumu yani wameletwa pale kwanza. Kwamba kwanza leteni hao watu mliosema kwamba kuna watu ni wahukumu kivipi, yani leteni. Wakaletwa wakaka wa dada. Mmoja wake alikuwa ni mtu namjua sana, ni wa kule nyumbani. Kama nikalia tu, sina jinsi yani hapo ya kuwasaidia, yani siwezi hata chochote. Wakaletwa, kaambia hivi hawa hapa, wakasema wale wachawi wakadai huyu hapa anatakiwa asizae. Nikasema basi, yani watachokisema mimi nafuata basi, kwa sababu sipendi. Wakaleta, nikamwambia dada, wewe hautazaa kabisa, mimi ndo nimekwambia. Yule dada akalia mbele yangu akamwambia hapana, mwenyewe niko hapa, siwe na uwezo wa kukuambia chochote, mwenyewe na nyuma, lakini nakuhukumu vile. Afu kingine utakaa shimoni mpaka miaka 60 mpaka utapookoka. Nikamwambia Dada akaguna. Basi wewe nimemaliza, nikamhukumu kaka. Kwa naleta mdada kwa mkaka. Nikamwambia wewe hautawahi kupata hela. Nikamaliza huyo. Wewe hautaolewa. Wewe hautafanya hiki, wewe utakuwa hivi. Akasema poa. Nilivyomaliza, Malkia umemaliza kazi, bado kuna kazi. Kuna
Haya, kabla ya hiyo kazi nyingine, wale watu ambao walikuwa wanakuja pale walikuwa ni watu wa kawaida.
ni wale watu sasa wanaowachukua kwenye miili yao wanawaweka hapa, ni hao wanakuwa wamesumbua na mizimu imechangia, wanawasumbua sasa mtaa huo.
Wakija pale sasa wenyewe wanakuwa wajitambui.
Yani wao ukichukuliwa unabakia kiwiliwili, na kile kiwiliwili kibidi kisife, wanakuchukua wanamweka kama mtu. Au kama wanataka kukuua wananiletea jina lako, daftari. Wao wana jinsi ya kukuonyesha sura yao. Wakanionyesha sura. Sura nikaiona, nikamwambia huyu tunataka tumuue. Nikasema huyu hapa msimuue. Nikisema msimuue naogopa adhabu. Nasema huyu hapa mtamuua siku fulani bini fulani, mtaenda kwa hivi na hivi, natoa maelekezo sasa, yani kama hakimu anavyotoa maelekezo kule. Akasema sawa. Wakaleta sura sasa huyu mwanamke. Aleteni hiyo sura, mimi nimeshamaliza kila kitu. Leteni sura hiyo niione. Kumuona hivi mama yangu. Nikasema yani, nikamwambia kwanza hivi kwanza huyu mtu mmemuonaje? Baadaye akapotea pale kwa sababu yeye ni mlokole sana.
Mama mlokole.
Mama mlokole ila baba ndio sio mlokole. Nikamwambia ni huyu mtu sina uwezo wa kumuua. Wachawi wa mtaa huo wakachachamani, wanakuwa ni wengi yani. Nikasema poa, nikaondoka. Twendeni mpaka kwake. Nikafika
Wapi hapo mmeenda?
kwake sasa hapo hapo Ibanda.
Kwa nani?
Kwa mama yani alipopanga hapo.
Okay, ina maana ulikuwa wewe sasa na hiyo timu nyingine.
Nilikuwa na ile timu nyingine. Wao wanajua kwa sababu wao si ni wachawi, wakishika hivi wanapigwa. Ila mimi siwezi kupigwa sababu mwili mtu na ile cheni ndo naitumia
Wewe una nguvu zaidi.
na nguvu zaidi. Wao mpaka kuja wapite male kwenye mapembe, male kwenye nini, wao hawana uwezo wa kupita mlangoni. Nikashika Shika mlango, nikaitokezea ndani. Nimekaa ndani kwenye kitanda cha mama.
Mkuta mama amekaaje?
Alikuwa amelala kabisa. Nikasema mama nimshitue, nimfinye mtoto nimshitue. Finya kwanza mtoto kwa sababu ana uwezo wa kuniona wakati huo. Finya mtoto, akalia mtoto, mama akaanza kuomba. Omba omba omba. Mimi nimekaa namsikiliza tu. Omba omba omba, mama naomba naomba, na kama akakemea akakemea, nakemea wachawi sijui ni nini, nikasema. Nikacheka tu, baadaye nikatoka.
Yale maombi ambayo alikuwa anayaomba we hayakudhuru chochote, yani ni kama hakuna kitu.
Yaani hakuna kitu pale kinachoingia kwa sababu na ile cheni. Alafu mimi ni mtu sijatumia ushirikina, ilikuwa yanizuru.
Nguvu za majini.
Ila majini huo wenye hiyo cheni kula anapata adhari kwa sababu ndo mwenye cheni. Mimi nimevaa tu. Nikaja, nikatoka, akasema tulijua labda unafia au, nikasema po. Ila nimeungua, nikawadanganya kwamba nimeungua. Yule mkaka, yule mdada na yule mkaka kwa sababu wako chini yangu. Kanichukua kwa faster. Kunipa huduma ya kwanza, wakanifanyia vya kwao. Kesho tena wakaleta kesi. Nimekaa pale wiki nzima namtafuta mamangu kumuua. So kusema siwezi kumuua, kwa sababu walikuwa walishamloga akaugua. Kwa pale tu nilikuwa nikumalizia. Nilikuwa na uwezo lakini mamangu aliniuma. Nikamwacha mamangu kama alivyo. Malikia yeye anajua kabisa nimemwacha makusudi.
Yeye anajua kila kitu.
Ila hawa ndo hawajui. Baadaye nikarudi kwenye ngome yangu. Nikafika kwanza sikulala. Nikakagua mazingira alivyo, nikaangalia. Kamwambia baadaye yule mvulana mara nyingi ya shughuli zake ni kwenye anga. Akashuka kwenye anga. Alivyoshuka, alivyoenda kule angani juu, Malikia akamwambia hivi, mwambie huyo namuita. Nahisi anijui vizuri. Nikasema haya, wakati huo nimeshaanza wale watoto nimeshawaandaa kila kitu, yani nimewakalisha tu pale. Nishafanya kazi zote. Kwa sababu wale watoto wa kijini sasa wale.
Watoto gani?
Nikachukuliwa pale. Baadaye akaja kusema unaitwa na Malikia. Nikasema haya. Fika kule kwa Malikia, nikafika kwanza adhabu nikapewa, nikamwambia piga magoti. Napiga magoti. Wakaleta sahani, wakaniambia ukikosea hii sahani kuipiga maisha yako yanaishia hapo. Nikasema ai Mungu we. Yaani kula kuna kutaja cha Mungu ni shetani kwenda mbele. Nikasema Mungu, ile kusema Mungu, Malikia akasema umekosea sharti la kwanza, la pili hilo. Nikasema mama, mimi nilikuwa namuita mama, mama nisamee, sitarudia tena. Siku ukipewa sharti jingine ukashindwa kulifanya nitakuua. Yule Malikia akasema mpelekeni huko kwanza. Mpeleke kuzimu A. Kuna kazi
Kuzimu A.
kuzimu A. Yaani kuna lango ambalo ni shetani alipo sasa hapo. Kuzimu A. Yaani ndio hii huku chini ardhini nikasema. Yule mkaka tukashuka naye hadi kuzimu A, nikamkuta shetani mwenyewe. Nikasemaje, sasa huku umenileta wapi? Akaniambia tulia.
Ni shetani au ni jini tu yule mliokuta huko?
Shetani mwenyewe kabisa. Akaniambia tulia, huyu anakuhitaji. Nikamwambia yuko wapi? Ile nageuka pale nikamuona amekaa kwenye kiti, yani ni mtu ila yeye tatizo tu ni yani yupo yupo tu. Nikasema na huyu
Yupo vipi?
yani ni mtu kama sio mtu, yani sikumuelewa huyo mtu.
Structure yake ya uso inaonekana inakaririka,
Alikuwa ni mtu yani hapa hivi kama vile ni mweupe afuku mweusi, yani baadaye anakuwa anajibadilisha badilisha, yani huwezi kumuelewa, yani
anabadilika badilika.
anabadilika badilika. Nimekaa pale, kwa hiyo mtu alivyomleta nikasimama pale nikamweleza, nilivyomueleza akasemaje, mwambie hivi, mimi nataka nisiwe nateswa na malikia yoyote, yani malikia wa huku wote wasije wakanitesa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia mimi nataka nisiwe nateswa na malikia yoyote wa huku.
Kwa ukawa kama umemwambia swala lako kwamba mimi nisiteswe.
Huku baharini wala ziwani na nini popote nitapokwenda wala mtu yoyote. Nikasema poa. Akanikubalia yule mtu, yule shetani. Akaniambia umeshanijua kwanza, kama sijakujua mimi ni shetani mwenyewe. Unamsikia duniani anamsema Lucifer, mimi ndio yeye.
Lucifer
Lucifer akajigeuza pale maumbo yake yote. Nikakaa tu.
alijigeuza umbo gani na umbo gani?
Umbo la kwanza lilikuwa ni mwanamke, umbo la pili mwanaume, umbo la tatu nyoka. Akasema mimi ndo yeye, mimi ndo Lucifer. Nikasema poa. Akashuka na akaniambia haya ondoka, potea. Nikashika cheni yangu nikaondoka, nikapotea. Sikuwa na namna popote kwenda. Nikarudi kule kule kuzimuni, kuzimu ya baharini. Hiyo ni bahari ya Dar hapo.
Bahari ya Hindi, Dar es Salaam.
Nikakaa pale. Sikuwa na furaha sana, nikasema leo, nikamwaga yule bodyguard. Leo nataka niende duniani. Sasa kule yani natoka, sio kusema tu natoka kiroho, anaenda na mwili wangu kama nilivyo.
Yaani unakuwa kama kawaida hivi tunakuona, mtu mwingine anakuona.
Mtu mwingine ananiona. Ila nikitaka kwenda kwenye mambo mambo ndo namuita yule Fatuma anakuja, mimi naenda kwenye mission. Nikasema leo naenda duniani. Akasema unaendaje? Akasema kwanza Malkia amekupa kazi, nahitajika uende nayo hiyo kazi umeifanya. Nikasema sawa, kazi gani? Malkia akanipa kazi, nahitaji nikachukue watu 10.
Watu
10 kuwaua na kuwatoa kwenye nafsi zao, kwenye mwili wao na kuwaweka watu tofauti. Na wale watu kwenye chupa. Kwa hiyo huyu wakaniambia hivi, kuna mkaka anahitajika abadilike kuwa shoga. Nikasema haya.
yaani mkaka mumbadili awe shoga.
Kuna kaka mwingine anahitajika awe na tabia mbovu, yani awe mwizi nini. Nikasema sawa. Kuna huyu hapa mdada takiwa ajiuze.
Ajiuze.
Pewa kama wadada watano, wakaka watano, tabia tofauti tofauti, ila nikawabeba, nikachukua wale watu waliomo mle kwenye kile kichupa, wale watu si majini. Nikawachukua kwenye kile kichupa kina maji, nikawapeleka. Kuna sasa wale majini mauti sasa, na wao nimepewa kwenye kichupa, nimepangiwa watu 10 tena. Hao watu wawili utawakuta utaenda hospitali ya Bugando, wengine wao wawili utaenda hospitali ya Sekou Toure wanne, wengine utakutana nao mtaani, utawaita sura hizi hapa, shapewa sura. Nikaja
Sasa nataka uniambie namna, yaani twende taratibu, namna ambavyo ulivyotoka sasa kule ukaja sasa umefika hapa pap, nimeshavaa kwenye mwili wangu, sasa naingia mtaani. Mtu wa kwanza nilifika kwanza mazingira pale nikatengeneza hivi, labda nikamuita, ikawa hivi hivi mpaka watu wengine wote wakaisha hao.
mtu wa kwanza nilimuita, kaka samani, namba uje, nimepotea njia. Kweli akaja.
Ni ya kawaida tu kama hivi uko na mimi unaniuliza bana, zamani njia ndio nikuulize.
Ni ya kawaida, ila kuna ile kumchukua mtu kwa kumuotesha. Ila mimi nilikuwa situmii hiyo njia
Wewe ulikuwa unaenda live.
live. Ila hata kama uko kwenye watu, mimi wale watu nitawaziba macho ni macho yangu vile nilivyopewa, nikifanya hivi, yani wale wote hawanioni ninachoendelea. Nikamchukua mtu wa kwanza nikamuita, kaka samani, na shida, nimepotea njia. Akasema kwani unaelekea wapi? Nikamwambia naelekea sehemu fulani, naelekea nani ziwani huko Kigoto huko. Mwambia hivyo tu. Pale mkaka kanielekeza, ila nikamshika begani, ile kumshika begani nikachomoa nafsi yake, nikafungua, yani yeye haoni. Fungua kile kichupa pa, nikamweka yeye. Nilikuwa nimepewa vichupa vitatu, inayo wa kuingia wale watu wote, nikaviweka di, nikamuingiza. Hajanielekeza akarudi. Nikafika mwingine.
Mtu ambaye kama ukishamweka kwenye chupa, yeye pale mwili inakuwaje? Anakufa au inakuwa vipi?
Hapana, kwa sababu yule nimemchukua ni kinafsi. Nimechukua ile nafsi yake kwa maana nimebadilisha na kama mtu mwingine mwenye tabia hii. Ana anakaa chini. Nikamtoa pale. Yaani sio kusema anachukua wale ambao wana nyota chafu.
Wanajua kabisa huyu ni mtu fulani, huyu atasoma na awe mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Huyo ndo naagizwa, na nikamchukua yule, nikamweka. Mtu wa pili nikakutana naye. Yaani ile tu na nimemaliza kumchukua huyu, si wanakuwa ni wanawapa ya ufahamu wa kwenda sehemu fulani, yani
Waleta karibu
anapewa hamasa kule, nenda sehemu fulani, nenda. Yaani nafsi nyingine amwambia usiende, ila nyingine amwambia nenda. Poa, nikakaa pale, akaja. Kaka na shida na 2000. Nikamwambia tu hivyo na shida na 2000, hakukataa kunipa. Akanipa ba. Ile nikamshika begani, nikamweka ndani ya chupa. Sasa ile ni kazi ya Malkia nimepewa. Baadaye hapo nikamaliza, nikaambiwa bado napewa sasa jinsi ya kuwapata watu, yani muongozo. Akaja jini, nikaambiwa hivi, bado kuna watu wako sehemu fulani hawako hapa Mwanza, wako Dar. Nabidi wafuate. Nikamwambia je, wale wagonjwa wale mliowaweka hospitalini pale? Akasema hivi, hapana, fanya hivi na hivi hivi na hivi, ukawachukue afu uende. Wale wadada na wale wakaka nimeshawaweka tayari kwenye chupa mle ninao. Nikaenda. Yaani nilivyofika Dar nikawakuta ni kama wote. Si ninakuwa nina alama nao. Nikamchukua mwingine, yani mwingine tu nikamwambia dada na kiu ya maji akanipa. Kunipa nikamshika begani nikaenda nayo. Hivyo hivyo mpaka nilivyowamaliza watu wote 20. Nikafika kwanza kituo cha kwanza ni pale nilipokuwa nimeolewa ile masehemu. Nikamkuta mfalme mwenyewe kakasirika siku hiyo. Nikamsalimia salamu ya kule ya kuzimu sasa hapo ya baharini. Akasemaje? Hakuitikia, kimya. Nikamaliza kazi. Kazi yake nilikuwa sijaifanya huko ameniambia. Nikamaliza kazi ya angani nikapeleka nikarudi. Siku hizi una kiburi? Nikamwambia hapana, Malkia alikuwa amenituma. Nilikwambiaje? Nisamee. Ile kumuomba msamaha kutaka kunisikiliza, akaondoka. Alienda akarudi kesho yake. Akaja na zawadi. Akaniambia kibidi kuna kikao kiko India pale, India mjini pale, unabidi twende wote.
India.
Nikavaa kama ninavyotakiwa kuvaa kama malkia. Nikajiandaa usiku huo. Nikaenda India sasa. Kufika India nikakutanishwa na malkia mkubwa wa pale. Bidi wewe kama hata kama uko mkubwa wa huku uwe mpole, kwa sababu uko mkubwa wa Tanzania. Na wale ni konki, yani wale miungu ni yule malkia, wale wanaomwabudu Mungu wao, ni yule malkia wa anga. Ndio maana wanapenda vikuku sana wa majini. Nikasema nikamkuta yule malkia wa pale kakaa na mfalme wa pale, nikamsalimia kiheshima. Ndio msalimia kwa heshima, akasema, akanikaribisha kaa hapo, nikakaa. Bwana, tunasikia wewe una uwezo huu na huu. Nikamwambia yule malkia akaniambia wewe una uwezo wa kuwa unahukumu watu, ila sisi tunataka utupe burudani sasa. Niwaimbie. Kwa mimi sijui lugha yenu. Sema hapana, naimba kwenye lugha yako unaijua. Nikaimba Kiswahili sasa. Nikawaimbia mwimbo wa pale, wakacheza Kihindi, wakamaliza, sherehe ikaendelea.
Huo wimbo wewe uliutunga?
Nilitunga mwenyewe.
Yaani ulijikuta tu na uwezo wa kuutunga?
Nilikuwa tangu zamani nilikuwa na uwezo wa kutunga, ila mimbo nilikuwa natunga lakini ilikuwa sio za bongo mara nyingi. Nikatunga bongo pale, nikawa wakaimba pale wakafurahia. Baadaye yule malkia akaja anishika kwenye mshipa hapa. Nikatunga mwimbo wa Kihindi yani ambao sikuweza hata mpaka sasa hivi kujua wote. Nikawaimbia pale wakacheza, baadaye yani walivyoburudika akaja tena pale pale akanishika. Yani ile kodi ikaja tena kuimba mimbo ya Kiswahili hivi, nikaanza kuimba mimbo ya Kiswahili hivi. Kufika kule muda ukafika, kesi ikaja. Yani ni kesi ilikuwa ni mashuhuri, ilishashindikana, nikaaga siku nyingi. Akaniweka pale kwenye meza yani umenikalisha pale. Yani mimi ndo nilikuwa mdogo kuliko hao.
Nikakaa, wale wengine wale wachawi wa kule wanalalamika kweli, huyu ni mdogo, iweje katushinda, aje tutatulie hii kesi? Hamna, haiwezekani, wanagomba. Hapo waje hatudai kitu tumpe, hatutampa. Wakafoka pale wale wachawi. Sikuangalia sura zao za kufoka wala sura zao zilivyo. Nikachukua ninavyovichukua pale. Nikamwambia huyu mtu hii kesi iliwashinda. Nikamwambia huyu mtu kwao huko hivi na hivi, afu kwao anahitajika ke hivi na hivi, afu huyu kwao namuona kuna mtu kaokoka, so na ile macho ya kutambua, na natambua kwa kuna hivi na hivi, kwa hiyo huyu mtu anahitajika aokoke. Wakasema hivyo tu. Kwa hiyo sisi mbona kule unachinjwa? Kwa ni kuchinjwa. Nikamwambia hapana, 1 2 3 atatoka kikazi zaidi, ataenda kuokoka huko huko. Sema haiwezekani, wachawi wakagoma. Nikamwambia please, nawaombeni, mnataka nini ili mwacheni mtu? Hapana, akang'ang'ana, nikawaacha, nikamwacha, nikatatua vingine. Nikamwambia huyu mtu amtamkalisha kwenye chupa, mwekeni shimoni. Wakamweka kweli shimoni. Yaani wao hata kesi ile wakawa hata hawajapata hata mawazo ya kuweka shimoni mtu. Wakachimba shimo la kichawi pale, wakamweka mle, akakaa mle. Wakaleta na wale wengine wote wakawaunganisha. Walivyounganisha wakaweka nyoka. Kwa wale Wahindi mara nyingi wanaabudugu nyoka, sanamu nyoka, mtu ndo za kwao. Wakamweka yule mungu wao ambaye ni nyoka, na huyo nyoka ni kijana, ni mvulana na yeye, lakini mambo yake ni nyoka. Ndio mkubwa tena wa nyoka, ni hizi nyoka hizi, na yani ndio mkubwa wa majini wale manyoka nyoka nini, ndio mkubwa wao. Akachukuliwa huyo, kibidi wamlete na huyo nimuone. Nikamuona, akaniambia shukrani, asante sana, nimetatua kesi. Akanipa cheni na kikuku kimoja, ndio nikachukuliwa vile vikuku. Zawadi nikapewa zawadi ya mtoto mchanga, nikapewa zawadi ya karumati, nikapewa zawadi ya vile vyakula vyao.
Mtoto mchanga wa nini ulipewa?
Nilipewa ule mtoto mchanga, nimefanya vizuri sana, ni heshima niliopewa.
Yaani yule mtoto wa nini sasa wewe ukishapewa unamfanyia nini?
Yule mtoto nikishapewa au kuna mawili mimi ndo naweza kumwamua kama ni kumla au nifanyeje nikae naye nimlee. Mimi mwenyewe ndo na uwezo wa kuamua hayo mambo. Ila mimi niliamua wachawi nilivyotoka kule, yule mfalme akaniambia twende. Nikarudi kwenye kiti. Bado hajaacha zile hasira, bado anabifu. Nilivyofika tayari sherehe imeisha. Ni lazima nikakupeleke kwenye mateso siku ya lini? Ya Alhamisi. Nikamwambia kwani mimi nimefanyeje? Kazi na hiyo hukunifanyia. Nikamwambia haya. Sikukataa mateso mamake. Nikamwa na mimi nikashikwa hasira wakati huo nilikuwa na hasira nikawa nalia tu. Na mimi nikaamua kwenda kwa Malkia wa Anga. Kama Malkia, mimi nimekufanyia kazi yako. Kwa nini huyu anataka kunitesa? Nimefanya kazi yako, si nimekuleta watu wewe. Naomba kaongee naye, mimi nisiteswe siku ya yaani kwa ndio Ijumaa tano hiyo. Mimi sitaki kesho wanikusanye kwenda kwenye mateso, sitaki. Nikalia, Malkia akasema haya. Akashuka, yani akishuka yeye kuzimu wanamjua ni nani. Maana yeye ana madaraka moja, na akasema anaweza kuamulia kuwapa adhabu ya kuogelea kwenye maji. Akatoa maji, yani wakaogelea kweli. Akashuka akasema hivi, kuzimu ya baharini hamnijui, mnanitikisa eti. Niliwaambia huyu msichana hakuna kumgusa mtu yoyote, huyu ni malkia wangu. Sio malkia wa kwenu tu, ni wa kwangu. Akawa waforce kweli, akawa waforce. Baadaye akaondoka. Mfalme akaniambiaje, kwa uliamua kwenda kwa malkia wa anga ili aje atupe adhabu, na bahati yako leo. Kesho ungekuwa chakula cha bata muone wewe. Akanitukana hivyo hivyo. Akaondoka, akamaliza wiki ajaja. Akasema haya, kuko jaja. Kwa wakati huo ziara ziara sina. Nikasema ninatamani Nirudi tena kwenye mwili wangu niende nyumbani hata.
Wewe huyo.
Mimi hapa sasa naongea huko. Sasa kibidi kaza wa kaza nikaanza kumotesha Fatuma. Mimi ninakataa kula. Fatuma ila anakila. Kaambia ni lazima Fatuma wewe utakula kwa sababu wewe ndio umewekwa ndani ya mwili wangu utakula.
Nani anamcontrol Fatuma?
Mimi hapa ndo nilikuwa namkontrol mwenye mwili. Kaanza kumcontrol Fatuma. Fatuma akawa na tabia mbaya, saa zingine ana tabia nzuri, kusingiziwa yeye, kufanyeje yeye. Sababu mimi kule na uwezo wa kumcontrol hata mtu aliyoko duniani. Ikawa kama maisha yangu, nikakaa pale. Yule mfalme alivyokuja akasemaje, wewe kuanzia leo hutakaa hivi. Inabidi masaa yote umevaa vitu vya kimalikia. Nikamwambia mbona mamizigo mnanipa haya yenyewe nashindwa kuyatua. Nikamwambia ni kwanza mimi sio wa kwenu. Mimi sio wa huku. Mimi nitakuja nirudi duniani. Yaani mimi nitakuja kabisa niende, yaani niokoke. Mimi siwataki kwanza. Nikaanza kuwatukana. Wasema hapana, utatutaka tu kwa lazima kwa sababu wewe ni mtu wetu. Kwanza tumeshakutolea mali. Mali nikamwambia kwa wapi? Akasema kwenye mizimu yako. Mimi sio mimi. Nikagomba pale, nilikuwa muongeaji kipindi hicho. Nikamfokea yule mfalme akaacha. Nikarudi huku. Nikasema mimi leo nataka kurudi kwenye mwili wangu, wakakataa. Nikamwambia bwana kuna sherehe huko kuzimuni. Kuzimu B ndio mnapaswa kwenda. Kama hiyo sherehe kwa sababu ni shetani kaitisha mwenyewe, wanakuja wachawi, wanaleta hoja zao pale, wanaanza kumwambia yule shetani sasa. Wakamwambia mwingine akasimama, mkuu, kuna mtu mtaani kwetu katusumbua. Yaani mkuu, tusaidie kwa sababu wewe ndio mkubwa wetu wa wachawi. Mkuu. Huyo akasema ya kwake akamaliza. Yaani yule sasa ndo mkubwa wao wa wachawi. Akaja mkubwa wa Freemason akasema, mkuu, sasa hivi huko duniani kuna mtu anatusumbua sana, anabomoa madhabahu yetu. Mkuu, tusaidie huyu mtu tummalize. Sasa mimi nilikuwa nawaza mkuu mkuu, yani yeye kila tatizo ni mkuu. Kila tatizo ni mkuu. Nikasema sasa hawa hawanijui. Na mimi nikasema mkuu, wao wenyewe wana matatizo. Hawa wanataka kuua watu. Kumbe nimeshageuka masharti, yani sijui kama ukiongea hili utakuwa hivi. Nimeshageuka sharti.
Wewe kuonekana kama unatetea watu.
Nikaonekana natetea watu. Toka pale nikaachwa. Sherehe ikaisha saa 9 huku watu wakaanza kurudi makwao. Kabaki mimi na Lucifer. Toa chungu nani maji kwenye mkono wako. Tupia mle kwenye maji. We mfalme hanitetei wala cha nini. Kanitupia maji. Nikakaa ndani ya maji nikaanza hadi kutetemeka. Akatoa maji. Akatuma kombora, ni ile yote ni adhabu, kwa nini nimejibu ndani ya watu kiasi hicho? Nimemwaibisha umake shetani mimi. Toa maji nikalia pale, akanisamea akanenda. Siku kirudia hizo kauli za kipumbavu utaniona mimi ni nani? Unanijua mimi? Mimi ndo Lucifer mwenyewe. Akasema haya. Nikarudi nani huko kuzimu ya baharini. Nikamwambia hivi kuzimu ya baharini huko kuna majina yake na kuna kuzimu A. Mimi nilikuwa niko A, A ni kubwa sana. Nikamwambia kuna yani sijakaa sasa bado na maumivu yani. Huku Fatuma nasikia maumivu mpaka analia. Yaani mimi kulingana kule ndio nilivyofanywa kibando, huku Fatuma kama nilivyosema mwanzo ndio hivyo, huku Fatuma atafanyaje? Ataumia. Nikasema ni hapa mwili wangu, yani natamani hata nirudi nitoroke hapa. Ile ninavyotamani. Baadaye wakaniruhusu niende kwenye sherehe. Nikakaa kwenye ile sherehe, sikuwa na niliwaambia sitaki kesi yoyote leo. Naumwa. Wakanibembeleza Malkia sijui ni nini, nikamwambia sitaki kesi yoyote, naumwa, mamake naumwa vibaya mno. Akasema poa Malkia, tumekusikiliza. Kwa sababu unaumwa Malkia, hatutakuletea kesi ya aina yoyote. Pale wakaniambia Malkia, kwa hiyo leo hufanyi chochote? Nikasema sifanyi chochote, narudi nyumbani. Sikukaa sana kwenye ile sherehe. Kulikuwa na mtu alikuwa anaozeshwa pale, mkaka anaoa jini.
Nikarudi tu bila ni chochote wala matumaini yoyote wala kunywa kinywaji cha pale, kwa sababu vinywaji vya pale hata kama ukinywa ni damu, kila chakula ni nyama za watu.
Hivyo uliwahi kuvitumia?
Vyote niwahi kuvitumia kwa sababu ndo chakula kilichoko huko. Kwani nikaambiwa nije kanisa fulani, nikaja
Nani alikwambia uje kanisa fulani?
maji nani watu wa Freemason, nikaja aliko hapo msituni, huo msitu, nikaambiwa hivi utalikuta aliko hivi na hivi. Fika maelekezo, nikakutana na mdada yuko fili, nikachukuliwa na yule mdada.
Lengo la kuja kanisani ni nini? Mnaenda kufuata nini?
Leo kuja kanisani, Malkia ameniagiza na penyewe, niambie hivyo anionyeshe mahudhurio yao yakoje.
Watu wa kanisani.
Watu wa huko wako wangapi wako Freemason na watu wangapi wanaongezeka,
Yaani hao wenye makanisa ni watu ni washirika wa huko.
ni washirika kule kuzimuni. Nikaambiwa haya poa, nikaja hadi kwenye msitu, ila watu kabisa wananiona.
Msitu gani?
Oh, hapo
Kwa mtu asiyejua msitu huko unaitwaje?
huu msitu,
Huko eneo gani?
yaani huu msitu uko hapo, huu unauona hapo sasa hivi. Ndio nikaja nilivyoingia mle ndani ya msitu, kweli kuna kanisa zuri panaitwa kwa Wekamo. Kuna kanisa la Roma ni zuri kabisa. Nikaingia ndani ya hilo kanisa, nikafika nikamkuta pasta kabla hajafa.
Nani?
Pasta hapo alikuwa hajafa, sasa bado yuko hai. Nikachukua mahudhurio yake, nikamwambia bado mahudhurio yenu hajawa vizuri, naombeni mjitahidi. Kwa hiyo mimi sina uwezo wa kusema kingine, mimi nimetumwa tu mahudhurio yenu yaweke sawa pasta, la sivyo wamesema watakufanyaje, watakuua. Sasa afu ili kanisa ulipanue kwa kiwango fulani. Wakasema sawa, nimekuelewa Malkia. Nikatoka nikaja kanisa la Freemason kabisa, watu wanapojiunga hadi wasanii wanapoenda. Wasanii baadhi wamo hadi marafiki wetu wamo humo humo, marais wetu wamo, lakini siwezi kuwataja kwa sababu ni watu wakubwa kwenye nchi.
Manani?